Mungu Baba uliye juu ya mbingu zote,
Father God, above all the heavens,
ufalme ni wako na mamlaka na utukufu,
kingdom belongs to you, honor and the glory, now and forevermore.
sasa na hata milele. Uweza wako uko mahali hapa Bwana,
Your power is all over this place
kumgusa kila mtu, ukiwaangalia kwa thamani ya damu ya mwanao aliyoilipa pale msalabani.
to touch each and everyone. As you see them from the value of the blood of your son paid on the cross.
Hata kama ziko laana na vifungo, lakini unapoangalia damu ya mwanao Yesu Kristo,
Even if there is curse and the chains, but once you see the blood of your own son, Jesus Christ, you become merciful to your children.
unawarehemu watoto wako. Wamekuja mbele za uso wako.
They've come before your face.
Tazama Bwana, ushahidi wa mikono yao, wamekutolea hizi fedha.
See the point they are holding in their hands, have given you money.
Ni mashahidi wako,
They are your witnesses.
na wewe unawasamehe watu wako kwa ajili ya jina lako.
And you forgive your people for your name.
Ninakuomba sasa kwa damu ya Yesu Kristo, achilia alama kwenye vipaji vya nyuso zao,
I ask you now, by the blood of Jesus Christ, release the mark on their forehead.
alama ambayo itathibitisha siku zote
The mark that will be proved them always
kwamba watu hawa ni mali yako.
that these people are your position.
Na alama zozote zilizowekwa kabla hapo,
And any mark that was put before this, that were placed by the enemies,
zilizowekwa na maadui zao, zilizowekwa na kwa njia ya magonjwa, kwa njia ya vifungo, kwa njia ya vichaa, kuwafanya kuwa na ajali, kuwakatisha miaka yao, alama hizo zifutike kuanzia sasa.
were placed by sicknesses, through chains, through madness, makes them to cause accidents, to shorten their lives. All these curses should be deleted from this point.
Na ninatamka kutoka sasa, mateso ya kila namna yaondoke juu ya watu wako.
And I declare from this moment, all torment of every kind to depart away from your children.
Mateso ya kichawi,
A torment of witchcraft,
mateso ya kuhangaishwa,
torment of wandering around, torment of curse,
mateso ya laana, mateso ya vifungo, mikosi na balaa, mateso ya majini, majini ya mauti, majini ya kuua, majini ya umaskini, na kila vifungo waliotamkiwa kwa kujua au kutokujua, na watenga na hivyo vifungo, na watenga na magonjwa, na watenga na faraka, na watenga na kukataliwa,
torment of chains, all tragedy and misfortunes, a torment of demons, demons of death, demons of killing, demons of poverty, and all kind of chain that was uttered upon them, knowing or unknowing. I disconnect them away from those chains. I disconnect them with the sicknesses. I disconnect them from conflict. I disconnect them from rejection.
kwa damu ya Yesu Kristo inenayo mema.
By the blood of Jesus Christ that uttered goodness, I uproot revenge, vengeance on their forehead,
Ninang'oa kisasi, kisasi kwenye vipaji vyao, visasi vya kukataliwa na mali.
vengeance of rejection of worthlessness.
Na kutoka sasa natamka uzima, natamka kufunguliwa, na miungu na mizimu ing'oke kwako na uzao wako ukawe salama.
And from this point forward, I declare healing. I declare freedom. And the idols and gods to be uprooted away from you and your generation to be safe.
Zile njia za asili, njia za mila, njia za mauti, njia za kichawi, njia zilizokutesa, vifungo vya kila namna viondoke kwako, viondoke kwenye mwili wako, viondoke kwenye macho yako, viondoke kwenye tumbo lako.
Those ways of nature, ways of nature, ways of death, ways of witchcraft, ways that have been tormenting you, chain of every kind, to come away from you, to come away from your body, to come away from your eyes, to come out from your stomach.
Chochote ulicholishwa vya kufisha viondoke kwenye kifua chako.
Anything that I fed you, deadly food, to come out from your chest.
Chochote ulichofungwa kwenye mguu wako, ninakufungua mguu wako, ninafungua goti lako, ninafungua kiuno chako, ninafungua kiuno chako, ninafungua kifua chako kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Anything that I chain you with in your legs, I set your legs free. I set your jacket free. I set your waist free. I set your waist free. I free your chest by the authority of the name of Jesus.
Mauti ondoka, mauti ondoka, umaskini ondoka, kukataliwa ondoka.
Death depart. Death depart. Poverty depart. Rejection depart.
Na kutoka sasa, kwa damu ya mwana kondoo aliyeshinda mauti, na kutamkia baraka, na kutamkia kibali, ukawa na kibali ambacho hakuna atakayekuzuilia.
And from this point forward, by the blood of the Lamb that overcame death, I declare blessings. I declare favor. Go and have favor that no one will stop you.
Ukapita mahali ambapo usingepita,
Cross where you couldn't cross before.
ukawe juu na sio chini, ukapate kibali kwa ndoa yako, ukapate kibali kwenye baraka zako, ukawe na kibali kwenye afya yako, Ninatamka miaka mitimilifu wewe na uzao wako katika jina la Yesu Kristo.
Be elevated and never be down. Have favor in your marriage. Have favor in your blessings. Have favor in your health. I declare fulfillment years to you and your generation. In the name of Jesus Christ.
Asante kwa kuwabariki.
Thank you for blessing them.
Asante kwa kuachilia damu yako, na watakuwa mashahidi na watakutumikia.
Thank you for releasing your blood. And they're going to be the witness. And they're going to serve you.
Napanua hozi ya mipaka yao, napanua hozi ya baraka zao, napanua hozi ya huduma zao katika jina la Yesu Kristo.
And they're going to expand their borders. I expand the borders of their blessings. I expand the borders of their In the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.